Kama uko na plani ya kununua simu mpya, angalia hii video. Mara baada ya kununua simu yako mpya,
nenda setting, scroll down, nenda general. Ukienda general, nenda about. Kwenye model number hapa, angalia, I will zoom out ili uweze kuona, nita zoom kama unavyoweza kuona. Kuna herufi ya kwanza, kama herufi imeanza na M, ina maana hiyo iPhone yako ni mpya. Kama herufi ya mwanzo itaanza na N katika model number, ina maana hiyo simu yako ni replacement. Kama herufi itaanza na P, ina maana hiyo simu yako ni personalized. Kama herufi itaanza na F, ina maana hiyo simu yako ni refurbished. Baada ya hapo, cheki herufi mbili za mwisho katika model number yako. Hii inaonyesha simu yako iliuzwa nchi gani. Ukiona LL, ina maana hiyo simu iliuzwa USA. Ukiona CH, ina maana hiyo simu iliuzwa China. Ukiona C, ina maana hiyo simu iliuzwa Canada. Ukiona J, ina maana hiyo simu iliuzwa Japan. Angalia kwenye simu yako, herufi iliyopo itakuonyesha kwamba simu yako ilitengenezwa wapi. Unaweza ukagoogle na kuangalia sehemu ambapo ilikuwa imeuzwa. For more tech like this to follow Baba PC.